Girl Fehi, tuko ndani ya Penina Rasungu Foundation na Fei Official TV. Guys, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Leo tumetafuta huyu mama, tulimuona kwa Geoffrey Mosiria, story yake akipeana pale, na tukaona tumtafute tufanye naye story, atuelezee life story yake na atuambie vile kulienda. Acha tumkaribishe ndani ya show yetu. Mambo?
Poa.
Karibu sana kwa show yetu.
Nashukuru.
Yeah, naona una trend sana pale TikTok kwa Geoffrey. Nilikuona naye kwa ofisi yake, ukamwambia story yake. Ningependa utupe hiyo story yako.
Kwa majina naitwa Fanis Nangila. Kwetu ni Kitale. Niko na umri wa miaka 28. Niliamua kwenda pale kwa Geoffrey kwa sababu niliona yenyewe maisha imenilemea ama imekuwa ngumu. Mimi nilizaliwa side za huku kwa Wakikuyu, huko side za Kanunga huko hizo place. Mi nimezaliwa kama mtoto wa tano, namba 5. Na maisha yetu haikuwa rahisi kwa sababu sisi baba yetu tulikuwa nafanya kazi ya kuchuna majani chai. Babangu alienda huko na mamangu kuchuna majani chai, ndio kwa sababu tulizaliwa huko. Sasa baba yangu hakuweza kutusomesha kwa sababu yeye alikuwa anapenda sana kukunywa pombe. Sasa sisi tulikuwa tukifukuzwa shule, anatuambia tuingie tuchune majani chai. Tukichuna anachukua hizo pesa, anaingia Nairobi anakunywa zote. Sasa alikuwa anapenda sana kutupiga. Sasa maisha yetu haikuwa ya raha, kutupiga na mama yangu anatufukuza nje. Hivyo tu maisha yetu ikawa tu ya kuhangaikanga hivyo. Sasa mimi nilikuanga mdogo pale na kulikuwa pia na mdogo mwenzangu. Sasa mamangu alikuwa anapendanga sana akienda anaenda na sisi ushago kwao Kitale, sasa kwetu sasa. Sasa ndio ilifika time mimi nikaona venye tulienda na mamangu huko ushago, nikaamua kutoka, nikaamua kwenda kukaa na anko yangu. Hiyo nikiwa kitu kama miaka 6 hapo 7, 8, kitu kama hiyo hivyo. Nikaamua kwenda kukaa na anko yangu, nikaacha mama yangu. Sasa pale kwa anko yangu kulikuwa na watoto rika yangu, makazini zangu. Hii story sikuisema juu Mosiria alikuwa na haraka, so sikuweza kupata nafasi ya kujiongea vizuri. Sasa pale nikaenda kukaa na anko yangu. Kwa wale wasichana, siku moja kulikuwa na bibi anko yangu mdogo, alikuwa na brother yake. Na huyu brother yake alikuwa na bibi, alikuwa amekuja pia yeye kutembea huko. Sasa tukaenda kukata mahindi. Kule kwetu kuna pahali mnakata mahindi, ikifika wakati ya kukata mnazieka kwa futi, alafu ndio zikikauka zitavunwa. Sasa tukaenda sisi kama watoto kukata zile mahindi. Wenye tulienda na wale watoto na huyo ango yangu, sasa tulikuwa nakata, yeye anachukua kieka kwa zile futi. Sasa ikafika masaa saa 7, si sasa mimi ni mtoto, si yani sielewi chochote. Akaambia wale watoto wengine waende nyumbani wakafanya nini? Wakaangalie githeri tulikuwa tumeacha kama imeiva ndio tuende tukule. Wakati wale watoto walienda, sasa mimi sikujua ama sikuelewa, yani sikuwa najua chochote. Ule jamaa alininajisi, alinirape. Unaona? Sasa venye alinirape mimi sikujielewa, nilistukia tu niko chini na jamaa ashatoroka. Sasa venye nilirudi tu pale kwa anko yangu juu sasa mamangu pia naye alikuanga tu na stress zake. Sasa unaona hauwezi kukaa naye ukamweleza maneno juu hata yeye ako na stress zake. Sasa nilikaa tu endelea pa kukaa pale kwa anko yangu, kamaliza kama siku 4, nikaamua kwenda kwa mama yangu juu sasa nilikuwa naumia, nikaenda. Sasa kwa ile harakati ya kupita ndiye akaniona, akauliza nani alifanya hivi, nikamwambia ni fulani. Akaenda kutafutwa, akapelekwa akafungwa. Nilipelekwa hospitali, nikapimwa, juu masiku zilikuwa zimepita. Sasa yule daktari alisema yes, alirepiwa lakini hakupewa ugonjwa yote. Sasa hakuna tiba alinipea. Sasa nilibidi tu nimerudi. Sasa kwa hiyo harakati nikajichukia kabisa. Na kwa hiyo umri nikajichukia, nikaamua sasa sitarudi tena kukaa pale nyumbani. I think ni kitu miaka 8 hapo 7, kitu kama hiyo. Nikaamua kutoroka sasa nyumbani.
Sasa kwa njia hapo sikurudi tena kuonana na ndugu zangu ama familia yangu ama mamangu ama nani, niliamua kutoroka na nikaingia Kitale town.
Mhm.
Nikaanza kusurvive pale kama street girl. Saa pale nilikuwa naishi pale. Kuna mama hapo ndo nilianza maisha yangu ya kusurvive. Nimeona watu wengi sana wakinitusi wakiniambia niamke nifanye kazi, but wangejua mimi nilianza kufanya kazi nikiwa na miaka ngapi.
Mm.
Hawangeamini. Hapo sasa ndo nilianza kujua kufanya kazi kwa hoteli, kuosha vyombo, kuserve vitu kama hizo, kubeba mizigo.
Mhm. Ukiwa na 8 years sasa.
Kuna supermarket iko pale inaitwa kuna jina hapa inapotea.
Mhm.
Hapo ndo tulikuwa tunaenda, tunasimama, tunabeba mizigo, mtu anakulipa. Hivyo, tukaendeleanga hivyo, ikifika masaa usiku, unachukua gunia, unavaa kwa kichwa, ingine unavaa kwa miguu, tunalala. Hivyo, tukaendeleanga hivyo, kule kuna place inaishi Waturkana. Sasa tukapatananga na wale Waturkana, sasa tukakuwa kama mafriends na hao wasichana wa Waturkana.
Mm.
Sasa nikaanza kuishi nao. Tukienda kazi, tunaenda nao, tukirudi, tunarudi nao, tunaenda kulala kwa zile manyata. Tukazoea tu hivyo, nikakaa, nikakaa, nilifika pahali sasa nikaamua, nitarudi kwetu, nitarudi sasa nyumbani. Na hapo nikirudi ni kama nilikuwa kitu 14 years, mamangu sasa akielezea, nikaamua kurudi sasa nyumbani.
Mhm.
Unaona? Venye nilirudi kukaa pale tena nikaona mamangu bado na yeye hatuelewani. Juu sasa nimerudi na niko mikono mtupu, sina chochote nimekuja nacho.
Mm.
Sijaleta hata chakula ati naeza kula pale. Sasa tukawa tunavurugana hatuelewani.
Mm.
Nikaamua tena kutoweka. Venye nilitoweka, nikaenda nikakaa tena kwa familia tu, kwa families. Nikakaa pale, nikafika pahali sister yangu mkubwa. Juu sasa yeye alikuwa ashakuja huku, sasa venye waliendanga hao wakubwa, yeye alikuwa ashakuja huku na akapata kazi ya nyumba. Sasa alikuwa anafanya kazi ya nyumba, akaniita.
Mm.
Venye aliniita, akanipeleka kwa mahali nifanye kazi ya nyumba. But sasa mi nikaona hiyo kazi ya nyumba inanikulia ngumu. Juu mi nimezoea kazi nafanya, napata pesa saa hiyo hiyo. Sasa huku unapigiwa makelele nini.
Mm.
Nikaona bado niko tu na uchungu kwa roho yangu, nikaamua tu tena kutoka pale. Juu naona huyu mtu akinipigia kelele nasikia yani ni kama ananichukia. Unaona?
Mm.
Nikaamua kutoka pale, nikaamua kutafuta marafiki tu, hivyo tu kuendelea na hizo maneno tu ya sasa si umezoea kukaa street. Sasa nikaona tu nitoke, nianze kutafuta tafuta kama naeza pata mafriends tu tena, nikapatana tena na mafriends wengine wasichana, tukaanzanga kwenda kuishi nao.
Yes. Mm.
Sasa tukiwa tunaishi pale, tukakaa, tukakaa, sister yangu mwenye mi nafuata pia alikuwa anafanya tu kazi ya nyumba tu huku bado. Sasa tukawanga tunapatana na yeye, saa ingine ananisaidia food, saa ingine ananipeako pesa, hivyo nikiendaenda tushughuli twangu hivyo, but sasa pale sikukuwa naeza pata pesa ya kuwasaidia wale wengine kulipa rent, unaona?
Mhm.
Sasa maybe nisaidie tu pesa ya chakula.
Mhm.
Sasa wale wakaamua wakachoka, wakaamua kwenda shughuli zao, wakaamua kuolewa nini, vitu kama hizo wakatoka. Sasa kabla watoke, sister yangu pia yeye alikuwanga ameacha kazi kule, akaamua kukuja sasa kuishi na sisi.
Mhm.
Sasa akatujoin pale, tukaenge pale sasa na yeye. Sasa zile shughuli zetu za kuendaenda hazitatosha tuwasaidie wao kufanya nini? Kulipa rent. Unaona, wakaamua kuenda sasa wakatuacha.
Mhm.
Mimi na sister yangu mwenye nafuata, tukaamua kuishi kwa kichaka. Sawa. Tukaamua tukaenda kwa kichaka, tukatafuta mahali, tukatengeneza, tukatandika mablanketi chini.
Mhm.
Sasa tulikuwa nalalanga pale na ni mwezi wa 4 wakati mvua inanyesha. Sasa si tunachukua tu blanketi, tunajifunika na hiyo mvua, manguo tunafua, tunaanika tu huko kwa kichaka, tunapikia hata huko kwa kichaka. Tulikuwa tunaenda tunaiba hata kama ni viazi kwa shamba wenyewe, tunapika cause sasa hakuna pahali tutaenda kutafuta kazi tukiwa wachafu venye tunakaa, unaona, hakuna mtu atatupea kazi.
Mhm.
Sasa tukasurvive tu hivyo. Hapo sasa nimefika 15 years, sawa.
Mm.
Tukaendelea hivyo, polisi wakakuja kutafuta. Sasa waliambiwa na watu kuna watu wanaishi hapa ndani kwa hii kichaka. Wale polisi wakaamua kuja kutafuta.
Mhm.
Wenye walikuja kutafuta wakatupata, yes. Wenye walitupata wakatupeleka police station. Sitasema ni wapi.
Mhm.
Sasa venye walitupeleka kuna kwa police station ni hapa, hii next kulikuwa na hoteli. Sasa huyo jamaa hoteli akasema yeye anataka watu wa kumfanyia kazi, tukapeanwa huko.
Mhm.
Sasa kwa ile harakati ya kupeanwa huko, hapo sasa ndo tulipatana na baba ya huyu. Sasa hapo ndo maisha ikaanzia, unaona. Sasa nikaanza pale maisha na yeye, Juu sasa nimeona Hapana.
Huyu ndiye first born.
Juu sasa nimeona hakuna pale sasa ingine ya kuenda ama nini. Nikaamua sasa kukaa pale. Na sasa nikasema juu nimepata sasa hii ndoa nitaishikilia, niamue kukaa pale kwa mashida zote na matatizo nini, nitakaa tu pale. Sasa nione yani nisisumbue mtu, unaona? Yani nikae tu kimimi pale. Nikakaa pale, nikapata mimba ya first born. Hapo mashida ilianzia tu hapo. But sasa mimi ni ule mtu mwenye nasema nitakufa na mashida yangu kwa roho. Ndaomba tu Mungu siku moja atachange. Ndaomba Mungu siku moja atachange. Nikaendelea kuombanga tu hivyo, kuombanga tu siku moja atachange, siku moja atachange. Nilikuwa napigwa, hata nikiwa na mimba napigwa mpaka kwa barabara mbele ya watu.
Pole.
Nafanyiwa tu vituko, yani natukanwa, yani unatukanwa mpaka sehemu yako yote ya mwili kuanzia kwa kichwa mpaka kwa mguu mbele ya watu. Yani vituko zote za kila aina. Jamaa ataenda atakuletea kila magonjwa yenye anataka na huko kwa wanawake nini vitu kama hizo. Lakini mimi nilikuwa naomba tu Mungu saidia, siku moja atakuja badilika, saidia siku moja atakuja badilika. Hata nikienda kwa polisi anaenda anashikana na wale polisi juu ni marafiki, wanaenda kwa baa wanakunywa pombe, anakuja ananiambia rudi tena kwa hao polisi, kwa waambie hao mapolisi ni marafiki zangu, hakuna kichote watanifanyia. Yani alikuwanga amenichukulia tu sasa kama mimi ni takataka juu obvious kwanza alikuwa anasema we nimekuokota, unaona? We ni kama ni mtu nimekuokota tu, nimekusaidia.
Ah, pole.
Nikakaa pale, nikazaa first born, nikazaa pia second born. Hivyo ndio sasa huyu ndiye alikuwa number 5. Sawa? Nikivumilianga tu ile maisha, but sasa ilifika pahali jamaa aleti chakula, akienda saa zingine arudi, ataenda akae hata kama siku 3 4. Mimi kazi nimeishi kufanya ni ya kufua nguo. Nimefua nguo mpaka mgongo ina, yani nafikanga pahali nashindwa hata kuinama ama kuinuka juu ya kufua nguo. Nifue nguo niwapee watoto nguo za kuvaa, nifue nguo niwapee chakula, nifue. Yani hata hakuna mtu alikuwa na haja ya kuassociate na mimi juu anaona huyu ni maskini tu. Kazi yao ni kukaa huko mbali na kunisengenya, yani tu kunichekelea. Unaona tu unabaki peke yako. Yani hakuna hata mtu ako na shughuli na wewe, unaona?
Pole.
Juu anajua tu wewe ni maskini na wanakutusi, kazi yako ni kuzaazaa. Enyewe hata mimi mwenyewe singefurahi kuzaazaa, singefurahi kuwa na hao watoto wote.
Pole, pole, pole. Pole mama.
Sasa yule jamaa alikuwa ni mtu mwenye atakufanyia vitendo, but akitoka pale nje yeye ndiye anakuwa namba moja kusema. Sasa watu walikuwa wanasemanga huyo jamaa ni mzuri sana, hawezi akafanya chochote. Sasa wewe unakufa tu na machungu yako kwa roho, kwa siwezi ambia mama yangu nimpe tena stress zingine. Nimezoea tu kukufa na maisha yangu, hakuna mtu yoyote.
Saa hiyo uko na watoto wangapi sasa?
Sasa hiyo
Hiyo time.
nilikuwa na hao tu watoto wote, nilikuwa na watoto 4. Nikaendelea tu hivyo, nikaendelea, nikapatanga mimba ya huyu. Sasa venye nilipata mimba ya huyu alitoroka akaenda. Na alikuwanga bado na bibi mwingine wa kwanza, alikuwanga amezaa na yeye mtoto. Sasa alikuwa saa ingine anaendanga huko. Sasa venye nilipata mimba ya huyu akatoroka. Nikakuwa kama mtu mwenye anashikwa na depression. Mama msichana tu mmoja teacher mwenye wale watoto walikuwa wanaendanga shule ndiye alikuwa ananisaidia. Alikuja juu nilikuwa nakaa kwa nyumba siongei na mtu, sipiki, sifui, sioshi watoto, sifanyi chochote, nimelala tu, sisikii kuamka, sisikii kuongea na mtu yoyote. Ndiye alikuja akaniongelesha ongeleshanga at least nini ikarudi, nikaona yenyewe mimi ni mtu, nikarudi nikaanza tena tu maisha fresh. But hakuna mtu alikuwa anajua yale yenye mimi napitianga. Hata nikiongea walikuwa wanasema napiga kelele, huyo jamaa ni mzuri. Nikaendeleanga tu hivyo, nikakaa na hiyo mimba ya huyu. Alirudi nikiwa nimebakisha siku 2 kujifungua. Huyu mtoto nilijifungua peke yangu, sijui kujifungua, lakini sijai jifungua peke yangu, lakini huyu nilijifungua peke yangu. Nikakata mwenyewe, nikajitengenezea mimi mwenyewe. Akapigiwa simu akaambiwa bibi amejifungua, hakuna chakula kwa hii nyumba. Akasema hata yeye hana pesa. But kabla tufike pale, nikiwa na hao watoto watatu, alinileteanga demu kwa nyumba, mwanamke. Sasa aliacha kuendanga huko nje, sasa akaamua kuleta kanyumba. Huyo mwanamke venye alikuja kwa nyumba, alikuwa msichana Mjaluo. Akakuja kwa nyumba, Akaniambia ameleta huyu msichana hapo amtafutie kazi. Lakini huyu msichana akiwa hapa kwa nyumba wanaongea na yeye juu yeye alikuwa anaenda kazi ya usiku, wanaongea na yeye akiwa hapa kwa nyumba, wanachati, huyu amelala hapa, mimi niko hapa, kumbe hao wanachati wapi? Wanachati kwa simu. Sasa yule msichana akawa ananifanya tu madharau, yani anaongea tu venye anataka, yani unaona, yani mimi sikutambui wewe, natambua mwenye alinileta kwa hii nyumba. Huyo yani demu anatumia mpaka pads anatupa hapo nje kwa mlango, na kwa hii nyumba kuna watoto, unaona, anatupa hapo nje kwa mlango hivyo. Mpaka nilipigwa kwa sababu ya yule demu tu kuongea kumuhusu, nilipigwa. Wanaleta chips wanakula hapo, wanachemsha, wanaweka, yani
Madharau.
Madharau tu.
Pole, pole.
Sasa venye nilijifungua huyu akarudi. Sasa ikawanga venye amerudi, mimi nikaona mimi sitaonana na huyu mtu juu sijui kula ametoka, sijui kula alikuwa ameenda, ataniletea tena magonjwa ingine. Sasa ikawanga hapo anasikia vibaya juu akawanga anashinda kunipiga, na mimi nikasema hata nipige sita jaribu hata siku moja. Nikangoja huyu mtoto akafikisha 4 months, na hapo ndo niliamua kutoka kwa ile nyumba kabisa. Nikasema nimetoka na sitairudi, Mungu niongoze kule naenda. Nikatoka, nikaamua chenga wale vijana, nikatoka na hao wasichana. Venye nilitoka ndo nikakujanga hapa Kangemi. Venye nilikuja Kangemi nikaanza juu sasa sina ID. Nikaanzanga kutafuta vibarua hivyo, tuvibarua twa hoteli hivyo, yani tukazi tu tudogo tudogo tu hivyo, at least nijisaidie, unaona. Nikaanzanga tu hivyo hivyo hivyo, nalipa nyumba hivyo hivyo, nanunua chakula, naachia mtu mtoto hivyo, naendelea tu hivyo na maisha. Nikafikanga mbali, nikaona sasa ile nyumba nilikuwa naishi ni ya pesa mingi, nikaamua kutoka huko, juu ilikuwa inalipwa 35. Mwenye alikuwa amenichukulia pia aliniacha hapo kwa hiyo nyumba. Akaniambia sasa mimi nimekusaidia, nimekupatia nyumba, sasa ujisaidie sasa kuanzia hapo. Nikaona hiyo nyumba ni ya bei kali, nikaamua kutafuta kanyumba kingine ka pesa kidogo. Nikaamua kwenda kwa kale kanyumba. Sasa venye nilienda kwa kale kanyumba, nikiwa tu nang'ang'ana hivyo na kazi ya hoteli nini, ndo nikapatananga sasa na baba yao wawili. Sasa venye nilipatana na baba yao wawili, hapo alikuanga tu mtu mzuri. Yenyewe alikuwa anajionyesha tu yeye ni mtu mzuri. Anafanya tu shughuli mzuri, anapenda tu mtoto vizuri, juu huyu alikuwa bado ni mdogo. Anapenda mtoto vizuri, anakuja vizuri. Hivyo hivyo tukakaa tukakaa, nikapatanga mimba. Sasa mimba ya huyu. Venye nilipata mimba ya huyu, huyu mtoto nikajifungua akafikisha. Sasa alianza sasa kuchange nikiwanga na mimba, unaona? Hizo siku zingine amekuwa tu mzuri, analeta chakula nini hivyo. Hizo vitu zingine wewe pia unajishughulikia, lakini unaona ni mtu mnasaidiana. Mimi nikimpata nidhania maybe nimepata mtu mkubwa kidogo mwenye ako na akili, at least tutasaidiana, tusaidie maisha, at least niweze kusaidia mpaka wale watoto wangu wengine. Kumbe sikujua tena nimekuja kuingia kwa matatizo ingine sikuwa najua. Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Venye nilienda kujifungua, huyu mtoto kufikisha miezi 4, sasa akakuwa wasi. Sasa na juu sikuwa najua kwao ama sikuwa najua mtu yoyote wao, yeye kenye alikuwa anataka, alikuwa anataka niishingi hivyo, nisiwahi jua chochote kuhusu familia yake, ama akinitelekeza nisiwahi jua popote nitampata. Unaona? Nisiwahi jua yani popote naweza mtoa.
Anakwambia hivyo.
Yani sasa kenye nilikuja kurealize baadaye, juu sasa niliamua kwenda kutafuta familia yake mimi mwenyewe. Venye sasa niliona nyumba imekataa kulipika, niko na mtoto mdogo, chakula nahitaji, sabuni natakwa, pampers, kila kitu kwa hii nyumba, na mimi sina pesa na sina kazi. Nikaamua kwenda kutafuta kwao. Venye nilienda kutafuta kwao, hapo sasa ndio niliharibu kila kitu. Juu kama ni matusi, hiyo siku nilipokea. Kwa mtu mwenye nilikuwa nimeheshimu, nikidhani ni mtu mkubwa, ako na heshima. Hakuna tusi sikupewa hiyo siku. Niliitwa kila matusi ya kila aina. Na kuniambia nilienda kuingilia privacy zao. Nilikuwa nainua inua miguu zangu nikienda kuwatafuta kama kina nani. Nilipelekwa na nani huko, nikienda kama nani. Sasa hapo ndo nilijua hakuwa anataka nijue chochote kuhusu kwao ama chochote kuhusu familia yake. Ndivyo akitoka akienda, juu alikuwa anaendanga hata miezi 2.
Nishughulikenge tu nikufe na maisha yangu na huko, hata watu hao wasiwaijuanga kama kuna anasaidianga ama asaidii, unaona? Sasa tukakaa pale kwa ile ploti, alikuwa ashaongelesha agent vibaya. Sasa agent wakasema tuhame kwa hiyo ploti. Akatafuta nyumba ingine. Ile nyumba hakuwa na pesa ya kulipa, juu hata hii hakuwa amelipa, ilikuwa inaenda miezi 2 sasa. Ile nyumba ingine tukahamia, ikalipwa na mama yake. Juu sasa venye nilienda kutafuta mama yake nikamwelezea kila kitu, mama yake ilibidi amelipa ile nyumba. Akalipa mwezi wa kwanza. Hii ujue ni ploti mpya, akalipa mwezi wa kwanza mama yake. Hii mwezi ingine ya pili ikawa tena inaleta shida. Akapigia relative wake, akailipa. Sasa hii mwezi wa tatu aliamua sasa kutoroka kabisa, akaenda. Hakulipa sasa. Nimeachwa pale, mwezi ya kwanza imeisha, mwezi ya pili imeisha, nimesumbuliwa na maagent. Mimi nitafute chakula kenye watoto watakula, nitafute pampers. Hapa niko na mimba ingine, juu already nilikuwa nimeshapata mimba ya huyu. Sasa niko tu hapa, yani nashindwa ni chakula nitatafuta, ni nguo nitatafuta, ni nini nitatafuta. Sasa yani mpaka nimechanganyikiwa sasa, nauliza hii dunia kwani iliamua tu inigeuke mimi, mimi ni wa nani? Sasa nikakaa tu nikakaa, but yule mama alifika mahali akasema kama mpeani pesa hakurudi kukuja. Na akiulizwa anasema mimi nilimpigia kelele. Kumuuliza utalipa nyumba siku gani, inakuwa mimi ninampigia kelele. Unaona, na yeye hataki kupigwa kelele. Akaamua kwenda hivyo. Akatoa matusi, mchawi nini, kila takataka, we ni laana, we ni mikosi, kila matusi yote. Akaamua akaenda. Mimi nikabaki pale. Ule mama akasema vitu zitolewe nje. Mimi vitu zikatolewa nje. Kuna mama hapo kwa ploti alinipea siku 2-3 ya kulala, but sasa ujue kwa wenyewe hautapewa siku zote kulala. Wakaanza kuongea vibaya. Sasa mimi niliona mimi sipendi kupea mtu stress ama kupea mtu mzigo. Nilichukua watoto wangu nikaamua kutembea na barabara. Nikatembea, nikatembea, nikatembea. Ikafika usiku. Nikaamua kutafuta mahali, nikaomba masoja mahali, wakanipea nikalala. Nikitafutanga tu kama naweza pata kazi, mtu anisaidie na kazi, nifanye, at least nipate pesa ya kulipa nyumba ingine ama nianze maisha yangu ingine. Nikazungukanga hivyo siku 3 hivi tukilalanga tu nje. Ya mwisho tulilala Naivas, ile mall huko juu, tulipewa na masoja mahali tukatandikiwa chini box tukalala na watoto hivyo. Sasa nikaamua nikasema, na mimi napenda kuomba, wacha niende kwa kanisa. Maybe Mungu anaweza nisikia pale. Nikaenda kwa kanisa. Nikakaa pale nje watu wakiomba, pia mimi nikaomba pale. Ule pastor akakuja akaniuliza shida yako ni gani? Tukaongea naye pale. Akaniuliza kuna mtu wao hapa karibu. Nikamwambia yeye kuna shosho yake hapa, but mimi kenye nilikuwa nimeamua sitarudi tena kwa hiyo tena maisha yake. Acha tu niende hivyo nisaidike. Sasa ule pastor akaniuliza kama ninajua mtu wao wako karibu. Nikamwambia yeye shosho yake ako. Akaniambia nipatie namba ya huyo jamaa nimpigie ndio tuulize shosho yake mbona wajukuu wake wanalala nje na yeye ako. Sasa akapigiwa, akasema huyo msichana ndiye alinifukuza mimi kwa nyumba, akanitusi, akasema tu mambo mingi. Ule pastor akaniambia ndio umalize hii kesi, wewe jifanye tu mjinga, ukubali hiyo maneno ndio uende kwa nyumba. Tukapelekwa tu tukaenda. Kwenye tulifika pale tukakaa kwa ile nyumba kama siku 2. Ule mama hakukuwa ananiongelesha. Yaani nikaona ni yani anaona ni kama nimemdhalilisha kijana yake, unaona, hakuwa ananiongelesha. Mimi nikakaa tu pale nikanyamaza tu hivyo tu kwa hiyo tu nyumba. Tukamaliza siku 2-3, akasema tafute nyumba. Sasa ndio tukatafuta, akatafuta hii nyumba. Tukaenda tukabeba hizo vitu zenye zilikuwa nje, tukakuja kwa hii nyumba. Akalipa, akakuwa tu, akalipa mwezi wa kwanza, akalipa mwezi wa pili. Mwezi wa tatu ikaanza tena kuleta ile shida.
Hakuna chakula, hakuna kulipa nyumba, na amekataa kabisa kabisa kufanya kazi mpaka wa leo hafanyangi kazi. Alikataa katakata hafanyi kazi. Hakuna kazi yoyote anataka kufanya. Maybe akipata kibarua ya siku moja afanye ni hivyo. Ni hivyo, yani imeisha hivyo. Sawa. Hataki. Sasa mama yake ndiye akachukulia pale usukani. Mama yake ndiye amelipa hii nyumba kuanzia last year mwezi wa 8 wa 9 hapo mpaka siku ya leo. Huyu mama ni mzee, ako pia na wajukuu anasomesha. Huyu mama pia inafika pahali analalamika cause alete chakula saa ingine atoe alipe rent, unaona? Sasa tukakaa hivyo, tukakaa tukakaa tukakaa, tumekaa tu sasa hivyo, ikafika siku ya kwenda kujifungua. Kufika siku ya kwenda kujifungua huyu mtoto juu sasa nilikuwa na mimba. Sasa hapo usisahau, mara nyingi mimi ndo hujisimamia chakula, mimi ndo husimamia vitu hapa kwa hii nyumba. Sasa yeye hana shughuli, akikuja apate umepika, hataki kujua ulitoa wapi, yeye ni aingie akule, sawa. Na hata ukifanya mchezo ni akutukane ama akufanyie chochote na aende kula naenda, sawa. Lakini atakuja akule hiyo chakula, hataki kujua ulitoa wapi, huna kazi lakini atakuja akule, unaona? Sasa mamake anafika pahali anagombana kwa anasema huyu jamaa hataki kufanya kazi, huyu jamaa hataki kuangalia familia yake, hataki kulipa nyumba. Mimi pesa napewa na sister yake ndiye ananunua chakula, sasa anamlisha huyu mama. Na yeye pia ako na nyumba yake analipa, sawa, ni nyumba yake ni kubwa, si kama sasa hizi zetu. Sasa analalamika, yani ni kama tunampea mzigo, unaona? Unanielewa? Sasa mimi hiyo ndio inanifanya nasikia uchungu juu ni kama tunampea mzigo yenye hawezani, unaona? Sasa venye nilienda kujifungua, nikazaa mtoto nikakuja, nyumba ilikuwa imelipwa, hakukuwa na chakula hapa kwa hii nyumba. Nikafika hapa kwa hii nyumba nikauliza huyu jamaa, kwanza tukienda clinic hakuwa ameweka pesa yoyote yenye mama anaendanga ati kujifungua nini, anakuwa na pesa, hapana. Tumefika hospitali, madaktari wanasema pressure iko juu. Mimi sijawahi jifungua nikiwa na pressure, sijawahi fikisha pressure 150, sijawahi. Lakini pressure ilikuwa imeenda mpaka inafika 150.
Ya huyu mtoto sasa.
Eh, sijaifikisha huko juu ya ma stress, yani naumwa na kichwa nahangaika mpaka ni sasa nafika pahali naona heri nichukue sumu nikunywe na nipatie hao watoto wangu, yani nisahaulike kabisa kwa sababu
Pole. Pole.
Nimeenda kujifungua, niko na njaa, sikuwa nimekula chochote, naenda kujifungua, pressure imepanda. Jamaa ameacha kama amekupigia kelele akitoka asubuhi juu umemuuliza tu swali, imekuwa ni makelele. Nikajifungua tu pale hospitali. Venye nilijifungua, kitu niliona pale kwa hospitali, madaktari sasa venye tulifika wakasema tuitishe Uber nipelekwe Mbagathi juu hiyo pressure hawataweza hapa Kangemi. Anarudi kuniuliza niko na pesa ngapi, na si ati ni pesa amenipea, unaona, ananiambia uko na pesa ngapi? Mi sina pesa. Mi nikamwambia mi hata mimi sina pesa, nguo ya watoto ni mimi nimetafuta kule itatoka. Nikimwambia nunue nguo anasema sinunui na sitanunua. Nikaambia wale madaktari mi siendi hiyo Mbagathi, nikakatalia tu pale. Huyo daktari akapiga simu hospitali ingine kwa hiyo Mbagathi, akaambiwa anidunge shindano, aniwekee maji, yani maji ya uchungu ndio nijifungue haraka. Ikabidi ameniwekea ile maji, nikakaa pale nikajifungua yenyewe, nijifungua tu haraka juu nilifika hospitali saa 7, nikajifungua saa 10. Nikajifungua pale, aliniletea tu uji na maji na mkate peke yake. Wale madaktari wakasema atakaa hapa kama siku 2 ndio tuone hiyo pressure. Hakurudi tena kuniletea chakula wala kutaka kujua venye niko. Alikuwa anakuja saa 6 usiku.
Pole, pole.
Ako mkono mitupu ndiye ananiuliza utakula nini. Hiyo usiku nililala tu njaa. Juu hata huyo Na nimejifungua, huyo msichana alikuwa anajua nitaenda nyumbani, so hata hakunipea lunch.
Na umejifungua.
Sasa ndio kesho yake anakuja kuniuliza ulilala hapa na ulikula nini? Ilibidi nimdanganye nililetewa chakula, lakini ninakufa njaa. Alikuja saa 8. Nilitoka pale nimelala njaa na nimeshinda nimekunywa tu uji yenye huwa wanapeana asubuhi. Nilitoka pale saa 8 nikafika hapa kwa nyumba, hakuna chochote amepika. Nikamuuliza sasa nitakula nini? Ananiambia pesa yenye ungekula ndio hiyo yenye umepanda taksi.
Okay.
Sasa nikajiuliza, ndio hiyo nimepanda, yani kutoka pale Kangemi mpaka hapa ni 100 ama 150. Hiyo ndio pesa yenye ningekula. Nikamuuliza, na sasa nyumba utalipa lini? Akaniambia hata mkitupwa huko nje mnyeshewe na mvua, nyinyi tu mtanyeshewa mpaka ile siku yenye nyumba italipwa, juu mimi hata siishi hapo. Ni mko na shida. Ama nikutoe huko nje sasa nikukanyage.
Pole.
Nikutoe huko penye hakuna watu sasa nikukanyage. Sema tu sawa. Nikakaa tu na mtoto tu hivyo, nikaendelea tu. Sasa ndio huyo shosho alianza sasa kutumana chakula. Nakaa kwa nyumba hakuna hata sabuni. Yaani nikasurvive na survive tu hivyo tu. Yaani naomba tu Mungu tu.
Pole, pole mama. Pole.
Nikaendelea tu, nimesurvive tu hivyo, nimesurvive tu hivyo. Ikafika siku sasa yenye ilifika sasa ndiye anipige, nilimwambia sasa mamake anagombana kila wakati juu ya kulipa nyumba. Anaambia hata landlord, silipi hiyo nyumba, mwambie alipe. Akiambiwa alipe, anaenda. Juu sasa si anajua yeye haishi hapa, ni nyinyi mko na shida, anaenda. Nikamwambia sasa si tumechoka kukulanga ndizi ya kuchemshwa kila siku, na hata hiyo ndizi yenyewe mtoto ananyonya, sasa mimi hata sishibi. Juu sasa nakula ndizi ya kuchemsha leo, nitakula tena kesho jioni. Uamke utafute kazi na uache kulipiwanga nyumba na mama yako. Hiyo ndio ilifanya akafanya nini? Akanipiga.
Pole.
Akanitandika. Akatoka huko nje akasimama. Unaona sasa kama hapa venye hii plot iko. Akasimama hapa sasa watu, umati ya watu iko imejaa hapa. Akaongea matusi, akatoa kila matusi. Yaani akarudia ile ile neno ya kusema wewe tu ni kama takataka yenye imeokotwa kwa sababu mimi sikukutoa kwenu na wewe sio mwanafunzi.
Pole.
So kwa hivyo hakuna kitu yenye unaweza niambia. Sasa mama akamuuliza, sasa si umeshamzalisha watoto wawili, halafu unaongea hivyo, kwanza unatukana, unatoa mpaka siri za kwako. Aliongea kila takataka zote, yani mimi nashindangwa Mungu, hata kama ni kiboko unanichapanga, nilifanya makosa gani? Niliua nani?
Pole, pole.
Nilifanya makosa gani?
Pole.
Hata kama unasemanga utakuja kunibariki, hayo mateso yamekuwa machungu.
God atakubariki.
Machungu sana, yamekuwa machungu sasa.
Pole, pole, pole.
Akanipiga hivyo, akamaliza, akatoa hizo matusi zote. Akamaliza akaenda. Sasa watu wakawa wanamuuliza, anasema huyo mwanamke hata hana kitambulisho. Sasa aliongea kila kitu. Sasa watu wanamwambia huyo mama umepata hapo nje, anamuuliza mbona wewe usimsaidie apate kitambulisho? Na mbona msipeleke huyo mtoto shule? Anasema nimeishi kumwambia apeleke mtoto shule, anasema yeye hana uwezo. Hata mkimpeleka polisi hakuna kitu polisi watamfanya juu yeye hana uwezo. Hata yeye mwenyewe hakusoma akamaliza shule. Akasema hapo nje anatakiwa advantage ya kusomesha mtoto. Ya kusomesha mtoto.
Okay. Pole.
Na nikikumbuka mimi kabla tupatane na yeye yenyewe nilikuwa na save pesa yangu. Hata ule mtoto wako nyumbani nilikuwa namtumianga pesa. Nakumbuka last nilitumia mama yangu pesa mwisho ni 600 2023. Mpaka wa leo sijaiongelesha tena mama yangu, hata sijaitaka kujua kwaje, ama hata sijaitaka kujua mtoto anasoma ama hasomi, kwa sababu sasa hata nikimpigia nitamwambia nini? Pesa yote yenye napata inaishia tu hapa. Ninunue pampers, ninunue nini, ninunue sabuni, yani inaishia tu hapo. Haiwezi fika hata kwa watoto wangu. Sasa tukakaa hivyo, ule mama akiniambia tu itabidi umevumilia, itabidi umevumilia, tutazidi kumwombea, kumwombea. Akaamua kupeleka huyu mtoto shule. Akamchukua, akampeleka shule ya rafiki yake. Sasa unajua amempeleka shule ya rafiki yake pale hajalipa pesa, unaona. Sasa mpaka saa hii haijailipwa hizo miezi 2 amesoma, juu amesoma tu miezi 2. Hajailipwa. Sasa mpaka niliona siwezi tena rudisha mtoto pale tena niongeze deni ingine. Na huyu mama bado analalamika, anasema yeye hana pesa, hana uwezo, unaona? Yaani kama nasumbua familia yenye si ya mtoto, si wao, unaona? Ehe. Sasa nikaamua tu akae nyumbani. Sasa
Sasa hii mtoto asome.
asome, anakaa tu hapa nyumbani. Juu sasa mimi sina pesa. Kwa ile video wakati nilishoot ile, kwa nilitoa ile nini kwa msira hiyo video, kwa hiyo video watu wenye walinitumia ile pesa niliona hata haiwezi tosha Peleka ule mtoto shule, unaona? Hata kama itanunua uniform na kiatu, haitaweza kulipa school fees.
School fees.
Nikaamua tu kuachana. Sasa hiyo pesa ndo tumekuwa tukikula.
Mm.
Hiyo ndo tumekuwa tunanunua chakula, tunanunua sabuni, tunanunua pampers, mafuta ya stove, nini vitu kama hizo, unaona?
Mm.
Sasa mpaka saa hii imeisha, unaona?
Mm. Mm.
Sasa kwa sasa yeye hukuja, akitaka kukuja atakuja. Juu sasa penye anaishi, penye anaendanga kukula, huwa chakula inabaki huko.
Mm.
Sasa kama atapata, atabeba awaletee.
Mm.
Kama hajapata, ni hivyo. Akikuja kama watupie 100 hapo mpaka wiki ishe, hiyo 100 yenye amewapea ndio ikuwe ndio chakula, ndio ikuwe kila kitu.
Na uko na watoto wangapi wote?
7.
Mm.
Watoto wangu ni 7.
So wanne wako ushago?
Watatu wako kwa kina baba yao.
Oh.
Wale walibaki na ule baba.
Mm.
Alafu kuna msichana sasa mwenye ako kwa mama yangu.
Ako kwa mama. Mm.
Huyo sasa ndio nilikuwa nasema kama naweza pata mtu anaweza nisaidia at least hao wasichana tu wawili wasome, wasipate ile shida yenye mimi nimepitia, kwa sababu nimetukanwa sana juu ya wewe ni kitu yenye yani haukusoma, hauna chochote, hakuna kitu unaweza ambia mtu, unaona?
Mm. Okay. Pole pole. Mm.
Nimepitia matusi mingi sana na dharau.
Hebu ongelesha mafans pale. Kuna mtu ataona story yako pale anataka kukusaidia na anataka kusomesha hao watoto na anataka kukupea kazi. Wewe muongeleshe, unamwambia aje? Pole pole mama, pole. God ako pole.
Mafans, mi siwajui, ila Mungu tu ndiye anawajua.
Mm. Mm.
Mwenye anaweza guzwa tu na story yangu anisaidie tu nipate kazi, niende nyumbani kwetu nichukue kitambulisho, kwa maana hata sijairudi kwetu 14 years sahi, sijaiona hata mama yangu.
Mm. Mm. Mm.
Hata dada yangu amekufa last 2 months ago, hata sikuenda kumzika
Mm. Pole.
kwa sababu sikuwa hata na pesa.
Mm.
Anaweza guzwa tu na story yangu anisaidie tu, au watoto wangu wasome, wasipotelee ama wakapata ile shida yenye mimi nimepata.
Mm.
Tashukuru sana na Mungu atawabariki.
Mm.
Mimi sina mengi ya kusema.
Mm. Pole. Na huyu mtoto naona ni kama uso wake sijui iko na nini. Ako na shida gani?
Huyo hizi ni rashes tu zilitoka, sijui ni rashes za nini tu, but saa hizi zimeisha.
Oh. Mm. Kuja hapa toto, kuja. Kuja.
Ndio kwa sababu nilikuwa nimeweka ile video huyu ile nini kwa simu yangu, huyu mtoto akisema Oga Obinna naomba,
Mm. Mm. Kuja ukae hapa. Kaa hapa. Mm.
Oga Obinna naomba usaidie mamangu kazi ama utulipie tu school fees, tusaidie utulipie school fees.
Mm. Mm.
Lakini ni kama haikuonekana na watu.
Mm. Sasa huyu mtoto, guys, naona huyu mtoto mamake akiongea hiyo story, kuna vile huyu mtoto tunaelewa ile story, yani ile story ni emotional. Huyu mtoto analia sana. So guys, mambo, yeah, so unajua kuongea, si ndio?
Poa.
So nataka uambie hawa wenye wako kwa TV, uambie wakusaidie usome. Hebu waambie hivyo.
Naomba mnisaidie nisome.
Eh, ongea kwa nguvu.
Naomba mnisaidie nisome.
Eh, uendangi shule, si ndio? Eh, sawa. So guys, huyu mtoto haendi shule, ako na miaka mingapi?
Anaenda 6 years, atafikisha December 6 years.
Yeah, so guys, umesikia story ya huyo mama ni yani ina nini inahuzunisha sana. Kama uko na usaidizi pale, unaweza mtafutia kazi tafadhali. Unaweza peana namba yako ndio wakupigia hapo, umtafutie kazi na pia ukiwa na usaidizi mtumie kakitu abuyie hao watoto chakula. Yaani hata saa hii nimefika tu kwa hii nyumba. Director, hebu waonyeshe, hata sioni kitu ya, kitu, sio, yani sioni kitu ya kukula, unaona? So guys, tukue tuna ule upendo, tumsaidie na tushikane tu mkono, tumtafutie kazi, at least apate kazi, ndio ya maana, at least alee watoto wake. Hebu ape namba yako.
Namba yangu ni 07 96 33 78 53.
Rudia tena.
07 96 78, 07 96 33 78 53.
Sawa, asante. So guys, make sure umesubscribe na umefinya kengele.